Alinibaka na nikapata mtoto, na huyo mtoto nimekuwa nikitafuta haki yake na sijapata usaidizi. Hii maneno ya huyu mtoto, sababu nikinyamaza huyu mtoto hatasoma. Na kwambia wewe ukiwa seneta Wamatangi, chukua jukumu zako za mtoto wako, umsomeshe na umulishe, sababu hiyo ni haki yake. Na kusihi kama unasikianga na Mungu wako ule aliye juu anatendanga na atakutendea. Ukikataa kuchukua jukumu zako utahepa hiyo sheria, unahepa hiyo imeamuliwa, lakini ya Mungu hepa. Ya Mungu ni kali sana na iko inaonekananga, usidhani utahepa. Na ninakuomba usiwaifanyia mtoto wa mwingine hivyo umenifanyia. Sababu
Alikuja, nilikuwa pande ya Githunguri 207, ndio nimetoka hiyo Githunguri. Wamatangi alikuja nyumbani mtoto akiwa wa miezi 2, na akasema hiyo jukumu tusiende kotini, hiyo jukumu atafanya. Lakini alitoa jukumu kwa miezi 7, akarudi akapotea, ndio tulienda kotini. Nikimuona Wamatangi kwa TV naliaga kila siku kwa sababu anaongea maneno ile inatoka mdomo yake, na nikamwangalia hiyo nikaona sitasema ni nini naona. Naona hiyo picha yake si kama wewe, ni mtu mwingine anaongea. Kwa sababu ukiwa